Ardhi ya Tanzania ikiendelea kufunguka katika sekta ya utalii pamoja na utalii mwingine ambayo tayari umezoeleka kwa maana ya utalii wa safari, utalii wa wanyama, lakini tunadokezwa ya kwamba Tanzania imebarikiwa kuwa na aina tofauti tofauti za utalii, na hili ni eneo la fukwe, na hapa tunaambiwa upo utalii wa fukwe. Mafia kama Mafia ni eneo la namna gani na ni aina gani ya utalii ambao umeonekana kugonga vichwa vya habari lakini na kuvutia wageni kutoka ndani na nje ya nchi?
Mafia ni maarufu sana kwa shughuli ya utalii. Utalii mkubwa kwa sasa hivi ni utalii wa samaki mkubwa ambaye duniani ambaye anaitwa papapoto au whale shark kwa Kiswahili. Kwa Tanzania whale shark wanapatikana Mafia tu. Papapoto ni samaki mkubwa ambaye ni rafiki wa viumbe vingine.
Pamoja na aina nyingine za utalii zinazopatikana katika kisiwa cha Mafia, lakini utalii wa kuogelea au kumuona samaki mkubwa kuliko wote duniani aliyejichukulia jina la Papapotwe umeonekana kushika kasi na kuvutia.
Kama hujafanya diving au umefanya diving sehemu au nchi yoyote, tafadhali njoo Mafia upate testi ya iliyo tofauti, kwa sababu uhifadhi umeleta uoto asilia wa bahari na viumbe hai vilivyoko baharini kuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kwa kufanya diving, kwa kufanya snorkeling na shughuli zingine za bahari. Nikupe utamu kwamba Mafia ni kisiwa, lakini kuna facility nyingi za makazi. Kuna hoteli inaitwa Thunder Island Hotel. Hii Thunder imeshinda miaka 5 mfululizo kati ya hoteli ambazo ziko luxury ambazo zinapatikana kwenye visiwa vidogo vidogo, imeshika namba moja kwa Afrika. Hii hoteli kwa sasa hivi nazungumza, mwaka huu mwezi wa sita 2023, kulala kwenye ile hoteli ni dola 45,000. Ni dola Usiku mmoja dola 45,000 ni kama milioni 90 na kitu kwa usiku mmoja.
Usiku mmoja. Iko Mafia.
Yes, iko Mafia kwenye hifadhi ya bahari na kwenye kisiwa tengefu cha Shungi Mbili.
Kwa nini hela nyingi hivi kwa usiku mmoja? Uzuri wa Mafia au kuna kitu gani cha kipekee kinapatikana katika hii hotel?
Sisi ni Marine Parks. Yaani kazi yetu ni kuhifadhi. Uhifadhi tuliofanya kwenye kisiwa cha Shungi Mbili na maeneo mengine umevutia wawekezaji wakubwa wa ngazi hiyo wa kimataifa wa kuweza kuwekeza lodge yenye status hiyo. Kuna wageni wamefanya booking mwaka 2026, washafanya booking leo kwa kuja mwaka 2026, kuna wengine mwaka 2025 wameshafanya booking na wameshalipa in advance.
Jamani, haya ni mambo mazuri yanayopatikana katika kisiwa cha Mafia, na hawa ni watu wa Marine Parks ambao wanahakikisha uhifadhi mahiri wa eneo lile unawapa ujasiri wawekezaji wa level hii kuja kuwekeza hoteli za namna hii na kuhakikisha zinaweza kuwa na confidence au ujasiri wa kutoza kiwango hiki cha dola 45,000 kwa usiku mmoja.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.